Na Asma. Bilali Saidi, Asma, tafadhali, uwanja ni wenu. Zaidi somo la sira, tafadhali, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabarakalladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ayuha dhuyuful kiram, enyi wageni wetu watukufu, wal abai wal ummahati, baba zangu na mama zangu, wal ikhwani, na ndugu zangu, wakafatil hadhiruna alkiram, na nyote mliohudhuria watukufu. Inni wakaftu amamakum, mimi niliyosimama mbele yenu, tilmi ni mwanafunzi. Awalan, kwanza kabisa, ashkuru walidaini jalile, na washukuru wazazi wangu watukufu, alladhi, wazazi ambao arsalni, walionituma, fi hadhihi almadrasati sharif, katika madrasa hii tukufu. Anwanul muhadhara, yetu wa muhadhara wetu wa leo utazungumzia sira.
Anwani ya
Matatu fia abuhu, ni wakati gani alikufa baba yake?
Tufia abuhu, alikufa baba yake. Wa nabiyu fi batni ummihi, naye mtume alikuwa tumboni mwa mamake. Mata tufia ummuhu, ni wakati gani alikufa mama yake?
Tufia ummuhu, alikufa mama yake. Wanabiyu ibnu siti sinin, na mtume akiwa na miaka 6. Matatu fia jadduhu, ni wakati gani alikufa babu yake?
Tufia jaduhu, alikufa babu yake. Wa nabiyu ibnu tamani sinin, na mtume akiwa na miaka 8. Mata kafalahu ummuhu Abu Talib, ni wakati gani alimlea ami yake Abu Talib?
Kafalahu lamma tufia jadduhu Abdul Muttalib, alimlea pindi alipokufa babu yake Abdul Muttalib. Mata rahila ila Shamil ula, ni wakati gani alisafiri kwenda Sham mara yake ya kwanza?
Rahila maamihi, alisafiri pamoja na ami yake. Wa huwa ibnu ithnaini ashara sana, naye akiwa na miaka 12. Mata rahila ila Shami thani, ni wakati gani alisafiri kwenda Shami mara yake ya pili?
Rahila litijarati Hadija, alisafiri kwa biashara ya Nana Hadija. Wa umruhu, na ulikuwa umri wake 25 sana, miaka 25. Ismi Bilal Said, jina langu ni Bilal mtoto wa Said.
Wa ismi Asma Hussein, na jina langu ni Asma mtoto wa Hussein.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, natumai mmesikia sira kutoka kwa hawa watoto wawili Bilal Said na Asma, sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe, Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mwalimu wa hii madrasa afya njema na nguvu, na Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika mambo yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, natumai tumesikia sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa hao watoto wawili Bilal Said na Asma. Bado unahitajika hapa, kwa hivyo usikae chini, bado uko na darasa ya kutuelimisha. Asma, tafadhali, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabarakalladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ayuha dhuyuful kiram, enyi wageni wetu watukufu, wal abai wal Baba zangu na mama zangu, wal ikhwani, na ndugu zangu, wakafati alhadiruna alkiram, na nyote mliohudhuria watukufu. Inni waqaftu amamakum, mimi niliyosimama mbele yenu, tilmidh ni mwanafunzi. Awalan, kwanza kabisa, ashkuru lwalidaini ljalilain, na washukuru wazazi wangu watukufu, alladhi, wazazi ambao, arsalni, walionituma, fi hadhihi almadrasati sharif, katika madrasa hii tukufu. Anwanu lmuhadhara, anwani ya mhadhara wetu wa leo tazungumzia sira min hayati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, katika maisha ya Bwana yetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Saidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, huwa Rasulullahi, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, kwa watu wote, wa akhiril anbiyai, na ni mwisho wa mitume, wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislam, alikuja na dini ya Uislamu, alladhi, dini ambao, la yukbalu llahu, hatakubali Mwenyezi Mungu, dina ghairahu, dini nyingine. Wa huwa min nasli sadat, na ametokamana na kabila ya Quraysh. Wa huwa min nasli sadat Quraysh, na ametokamana na kabila ya Quraysh, ashrafa kabilati, kabila tukufu, fi Makkatal Mukarrama, katika mji wa Maka tukufu. Wayatasila nasabuhu, na ukoo wake umeungana, bi Ismail, kwa Ismail bun Ibrahim, mtoto wa Ibrahim, alayhima salam, amani ziwe juu yao. Ismi Asma Hussein, jina langu ni Asma mtoto wa Hussein. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع.
Tumepata kaswida kutoka kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo hatua nyingine ambayo tutaendelea nayo ni hadithi ambazo tutasomewa na mwanafunzi wa kwanza ambaye ni Fatma Omar. Fatma Omar, Fatma Omar kwa wapi? Karibia inshallah tufaidishe na hadithi ambazo umesoma. Karibu.
Abai wal ummahati, baba zangu na mama zangu, wal ikhwani, na ndugu zangu, wakafati alhadiruna alkiram, na nyote mliohudhuria watukufu. Inni wakaftu amamakum, mimi niliyosimama mbele yenu, tilmidh ni mwanafunzi. Awalan, kwanza kabisa, ashkuru lwalidaini ljalilain, na washukuru wazazi wangu watukufu, alladhain, wazazi ambao, arsalni, walionituma, fi hadhihi lmadrasati sharif, katika madrasa hii tukufu. Anwanul muhadhara, anwani ya muhadhara wetu wa leo tazungumzia hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, hurrimat tijara, imeharamishwa biashara, fil hamri, katika pombe. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, aljaru, jirani, ahakko bisakabihi, ana haki ya ukaribu wake. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi, namamun, mchonganishaji. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la yashrabanna ahadukum, asinywe na asinywe mmoja wenyu, qaiman, akiwa amesimama. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, almar'u ma'man ahabba, mtu atakuwa pamoja na mpendaye. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ittaqun nara, iogopeni moto, walau bishiqqi tamra, japo kwa ubai watende. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, ni mwenye kujifunza Qur'ani, wallamahu, na akaifunza. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha jamilu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, na anapenda mazuri. Ismi Fatma Omar, jina langu ni Fatma mtoto wa Omari. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, natumai mwanafunzi wetu Fatma Omar ametuelimisha hadithi kadhaa hapa ndani. Kwa hivyo ndugu zangu, ni mimi na wewe, wallahi hawa walimu sio kazi rahisi kukalisha mtoto na kuanza kumfunza. Tumesema kwamba kunahitajika subra ya hali ya juu, na vile vile wazazi, ushirikiano wenu unatakikana kwa hao walimu wetu ambao wanajitahidi kufunza watoto kwa katika daraja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho tenda kuwalipa. Sisi wanadamu hatuwezi kulipa mwanadamu mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mlipaji bora na zaidi. Kwa hivyo ni mimi na wewe tunafunzwa hapa. Kitoka hapa, ile elimu ambayo tumeipata kutokea hapa kwa wanafunzi, basi ni kuenda na kuitekeleza na kuifanyia kazi. Kwa hivyo shukrani sana Fatma Omar, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe, akupatie elimu yenye manufaa zaidi. Kwa hivyo wa pili ambaye atatufunza katika hii hadithi ni Zahara Moshi. Zahara Moshi, tafadhali karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladhi anzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana talibu min madrasati Darul Huda al-Islamia Waqaftu amamakum liulqiya ilaykum alhadith. Ruyani Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, imepokelewa kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, ma min ahadin kabla mautihi, yeyote yule kabla ya kifo chake, illa nadima, isipokuwa mtu huyo atajuta. Qalu wama nadamatahu ya Rasulallah, masahaba wakamuuliza, ewe mtume wetu, vipi mtu huyo atajuta? Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, in kana muhsinan nadima, kama mtu huyo alikuwa ni mtu mwema atajuta. An la yazida fi ihsanihi, kwa nini hakuzidisha wema wake? Wa in kana musian nadima, na kama mtu huyo alikuwa ni mtu muovu atajuta. An la fazi'ani dhunub, kwa nini hakuacha maovu yake? Ismi Zahra Munshi, jina langu ni Zahra Munshi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wageni wetu, mbona mchangamki? At least changamkeni ndugu zangu. Changamkeni. Takbir. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie elimu yenye manufaa zaidi,